Ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Karibu mtazamaji katika sehemu ya pili ya Boresha Kilimo ambapo tunaendeleza ufugaji wa nguruwe. Usichelewe kusema nasi, kipindi hiki kinakuhusu sana. Ndewe na sikio. Tutafute kwenye mitandao ya kijamii @KUTV Kenya, @LabanShaban, hakikisha unaweka #BoreshaKilimo. Lakini kwa sasa hebu tuangazie huyu mkulima wetu Edward Mureithi anauza nguruwe wake wapi?
Kwanza kabisa ni soko ya Farmers Choice ambayo ndio soko yetu kubwa. Na Farmers Choice kwa kawaida wanachukua nguruwe ya kuwa wa muda wa miezi 6 ama miezi 7, akisha timiza kilo kama 70 mpaka 80, hapo ndio utapata mapato mazuri. Tunamuuza kuwa sasa anaitwa bacon na wakati unapomuuzia Farmers Choice. Soko yetu ya pili ni mkulima ambaye angependa kuanza ufugaji wa nguruwe. Kama venye nilivyokueleza, sisi kwa maoni yetu huanga tunamweleza mkulima ni vyema asinunue watoto. Kama kwa shamba hili letu hatuuzi watoto, tunauza nguruwe akuwa tayari amekuwa served, na tayari akuwa served atakuja kuchukua muda wa mwezi mmoja apate watoto. Tunauzia wakulima sasa kwa shilingi 30,000 kwa nguruwe mmoja. So soko yetu ya tatu ni nguruwe ambaye yashamaliza kusava kuwa ndume na mwenye amemaliza mazao. Manake Farmers Choice sasa wachukui sasa nguruwe akiwa bado anaserve ama nguruwe alikuwa anazaa. Tunauzia the wengi, na ndizo sisi ama watu wengi wenye wananunua kwa tauni zenye tunakaa, the pork joints tunawauzia wao pia. On average nguruwe mzima kama venye nilikueleza, ukimwangalia na malezi mazuri anafaa kuwa kurange kuanzia 70 to 80 kgs. Na on average yule nguruwe atakupatia 18,000, 17,500 tuseme. Na ukiangalia pia kwa hesabu yako, wakati huu nguruwe anapozaliwa tangu akiwa mtoto, ile process umepitia, kuna umempa chakula, umempa madawa, kuna ile utunzi pia, all that cost huanga na gharimu kama 12,000. So huko mkulima unapata ile, ukipelekana na hiyo hesabu yako, hata pia utapata mapato. Kuna yule ndugu yangu mkubwa ambaye ndiye director hata wa shamba na tunashirikiana naye vyema. Tunaamini ya kwamba tungependa mkulima ambaye anaenda kuanza nguruwe asipitie magumu ama afike mahali asikie amechoka kwa ile process ya miezi 6 ndio aanze kuserve. Tungependa achukue kitu ambaye itaanza kumpa mapato, maanake ni jinsi ama ni njia ya kumsaidia na si kumvunja moyo ambaye angependa kuanza huu ukulima wa nguruwe. Kwa soko yetu, kama ni venye nilikueleza, soko yetu ya kwanza kabisa ni Farmers Choice. Wanga kwa kila baada ya mwezi mmoja tunapeleka nguruwe wetu kuanzia 30 to 60. Baada ya mwezi mmoja lazima tuwe na soko. Lakini kama mnavyojua, huu ugonjwa wa corona umeguza kila mtu. Mikahawa imefungwa mengi.
Kuna wajasiriamali wengi wa kilimo biashara ambao wanalenga kufuga nguruwe kwanza kisha watafute soko baadaye. Hii inadhihirisha ukosefu wa maandalizi ya kutosha. Kwanza lazima utafute soko katika mazingira yanayokuzunguka. Jiulize, ni nyama aina gani watu wanapendelea? Je, ni ya ng'ombe au mbuzi au nguruwe? Je, uko karibu na duka la nyama? Basi hii inaweza kuwa faida kwako. Large White asili yake ni Uingereza. Ana rangi nyeupe katika ngozi na manyoya. Ana masikio yaliyosimama, paji la uso lililoingia ndani kama bakuli. Ana mwili mrefu mnene, ana tumbo kubwa, mzito na miguu yenye nguvu. Ana uwezo wa kukua haraka na kuzalisha nyama isiyo na mafuta akiwa na umri mdogo. Ana uwezo mkubwa wa kuzaa watoto wengi kwa mzao. Ni mpole na ana uwezo mkubwa wa kutunza watoto.
Jike ana uwezo wa kutoa maziwa mengi. Aina nyingine ni Landrace. Asili yake ni Denmark. Ana rangi nyeupe na ni mrefu mwembamba. Masikio yake ni makubwa na yamesimama kwa mbele na mara nyingi hufunika macho. Ana kichwa kidogo na shingo nyembamba ukilinganisha na ukubwa wa mwili. Ana uwezo wa kuzaa watoto wengi kwa mzao. Mwingine ni Hampshire. Asili yake ni Marekani. Ana rangi nyeusi na rangi nyeupe mfano wa mkanda kuzunguka mabega, kifua na miguu mbele. Ni mfupi na masikio yamesimama. Ana mgongo uliopinda kidogo pia na ana uwezo wa kuwatunza watoto. Mwingine maarufu ni Duroc. Wana rangi ya kahawia iliyopauka na kutaka kuwa kama njano. Ana masikio yaliyolala mbele na sura ndefu iliyonyooka. Wana nyama tamu sana na isiyo na mafuta mengi. Ni mbegu inayotumika zaidi kwenye uchanganyiko wa mbegu nyingine ili kupata uzao kwenye nyama tamu na yenye mafuta kidogo. Madume ndiyo hutumika kwenye kupanda majike ya mbegu nyingine kama Large White na Landrace. Sababu ni kwamba majike ya Duroc hayazai watoto wengi.
Mwanzo kabisa ningependa kuelezea, wakati unaponunua nguruwe wako lazima uangalie ni shamba gani utaenda kununua, na ukinunua yule nguruwe lazima ufuatilie ama either ununue kwa shamba nyingine tofauti ambaye kusiwe na uhusiano wote wa damu na ama kwa huyu nguruwe, manake atakupa mazao ambaye hayatakuridhisha. So hapa kwetu kama wakulima wa nguruwe tunazingatia hayo. Tuko na aina tatu ya nguruwe. Tuko na Cabro, tuko na Duroc na tuko na Large White. Na wanga tunazingatia sana kubreed. Tunaangalia tunampa huyu Large White, tunampa ndume mgani, wana ukona huyu mama tunayempa, ndio at least hata sisi tukipata yale mapato tutapata yatakuwa ya faida, na nguruwe wetu hata kaa kwa muda mrefu wakati wataguzana kwa damu na yule ndume ama yule mama. Nguruwe anaweza zaa kuanzia watoto 10 mpaka 15. Hao sasa ndio mimi naita kwa lugha ya Kimombo a good mother. Kuna watakupa mpaka 20. Lakini yule wa 20 wengi wao ni weaklings. Utapata hawana nguvu, wanajikokota kokota hivyo, lakini akikupa kuanzia 10 mpaka 15, wale ni watoto ambao una uhakika baada ya miezi 6 utakuwa kwa soko.
Uchafu mwingi unaotokana na ufugaji wa nguruwe pia hutumika. Ni uchafu huu ambao unawezesha ustawi wa kilimo asili. Mfugaji Edward Mureithi anaeleza manufaa anayopata kutokana kwa kinyesi cha nguruwe.
Upande wetu kama nguruwe hapa kwetu, venye umesikia hata harufu hakuna. Mazingira ndio kitu ya muhimu venye nilikueleza usafi, na kuna ile waste ya nguruwe sisi wanga tunaitreat na inakuwa fully organic. Tunatumia OSP ambayo it's 100% organic na ina break down ile manure ambayo tunafanya inatusaidia kwa upanzi, kama ni mandizi, kama ni mahindi, kama ni sweet potato vines, na yenye inayosalia tunawapa majirani pia wafaidike ama wapate faida kutoka ile organic manure. Ni vyema wewe mkulima ambaye unatarajia kuanza ukulima wa nguruwe. Nguruwe ni mnyama ambaye unaweza kumfuga kwa njia mojawapo ukizingatia masharti ambayo unaofuata. Ana ugumu mkubwa sana, manake ukimpa chakula, umpe madawa ambayo anastahili, umpe kama ni iron na umpe usafi, baada ya miezi 6 ama 7 utakuwa kwenye soko ama utakuwa ukitarajia mapato yako.
Natumai umejaza kapu lako kwa maarifa kemkem kuhusu ufugaji wa nguruwe. Kila laheri unapokumbatia ufugaji huu shambani. Asante sana mtazamaji kwa kutazama kipindi cha leo. Hadi Jumamosi ijayo saa 6:30 tutakapokutana katika kipindi kingine Bambam. Mimi ni Laban Shaban.